Ya, tupo kwenye michezo, tupo kwenye Simba yetu, Simba lialia, ilipo Simba tupo, ambapo tutashindwa kufika basi wenzetu wengine watatuwakilisha. Leo kikosi changu kimesafiri kiko kule Ruangwa sababu ya mchezo mkubwa sana na muhimu sana kwenye ligi yetu. Yote kwa yote tulikuwa kule Zanzibar. Zanzibar kwa bahati mbaya sikujaliwa kufika, ila wapo wenzangu ambao wamefika, wamewakilisha, wameniwakilisha na wametuwakilisha mashabiki wengi ambao hatukujaliwa kufika kule Zanzibar. Simba yangu si haba imechukua kikombe kile muhimu. Kwa hiyo yote kwa yote kikosi cha Simba kimechukua kombe kama vile milioni 50 zetu tumeweka kibindoni, tofauti na mwenzangu mtani ambaye saizi kweli anaongoza ligi lakini hana kombe chochote mfukoni. Ila mimi tayari na vikombe viwili, si haba, naweza nikajimwambafai kidogo huko, tunasonga mbele. Kocha Benchikha ameondoka, ameaga rasmi, kashaiacha Simba. Mimi kama Kinyago Tabata kwa kweli nimejisikia vibaya sana, na mashabiki wenzangu wengi tumejisikia vibaya sana kwa sababu Benchikha tulimpenda sana, tulimpenda sana, tuwepo naye kwenye timu yetu ambayo hii timu yetu ilikuwa inasuasua. Tunamshukuru kwa yote alipotufikisha, japo bado tuna safari kubwa ya kufanya, tuna safari kubwa ya kuendelea. Tunamshukuru Benchikha alipotufikisha. Benchikha kaondoka, bado tunazidi kuumia, lakini yote kwa yote ndio tunatakiwa tufikie hatua tukubaliane na yote kwamba kocha mkuu Benchikha, mtaalamu wa football, ameondoka, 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 akatuacha mashabiki na Simba yetu. Hatuwezi kuikimbia Simba, hatuwezi kuwakimbia wachezaji. Wachezaji wetu ndo hawa hawa na tunaendelea kuwasupport. Kikosi cha Simba saizi amekabidhiwa Juma Mgunda. Juma Mgunda, mimi kama mimi na mashabiki wenzangu wa Simba asilimia 99.9 tunamkubali sana Juma Mgunda, na huwa mara nyingi tunashangaa sana kwamba kwa nini Juma Mgunda ana uongozi wa Simba wanashindwa kumwamini moja kwa moja, kwa sababu Juma Mgunda amekuwa kama jalala. Amekuwa kama jalala kila msimu makocha wakiondoka wao wanamwachia timu. Sasa wakishamwachia timu Juma Mgunda, sijai kuona kuna kipindi ambacho Juma Mgunda ameharibu au Simba imeenda vibaya. Naonaga kila kitu safi, lakini sasa nashangaa Juma Mgunda anaachiwa timu na anafanya vizuri, lakini watu wanamuongezea kocha. Mimi naona moja kwa moja Tanzania, Watanzania kwa ujumla na uongozi wetu tunashindwa kuamini, tunashindwa kuamini vyetu. Juma Mgunda ni kocha mkubwa sana na profile nzuri, na Simba anaifundisha vizuri, ni yeye mwenyewe mwana Simba. Unajua mtu akishakuwa mwana Simba anaifundisha tena Simba, ana mahaba na timu yake. Kwa hiyo Juma Mgunda anafanya kazi kubwa sana kwenye Simba yetu, tunamkubali, tunamwamini kwa asilimia zote. Kwa hiyo uongozi wa Simba mimi nilikuwa naomba kwa hapa katikati, mimi naona kwamba tujaribu kubadilika. Unajua makocha wengi ambao tunawaleta wageni, kwanza wanachukua mshahara mkubwa sana, alafu pili ndo kama hivi leo amaliza hata mwaka miaka miwili anaondoka, miezi kadhaa anaondoka. Kwa hiyo mimi kama mimi Kinyago Tabata nilikuwa naomba uongozi wajaribu kumpa muda mwingi huyu Juma Mgunda, tuamini cha kwetu kwanza, tuamini cha kwetu kitufikishe mbali. Juma Mgunda ana shida, naamini kama hivi ameshachukua timu ataifanyia kazi, mapungufu yote anayajua, lakini alikuwa anashindwa kufanya maamuzi kwa sababu hakuwa yeye kocha mkuu. Kwa hiyo sasa yeye ameshakuwa kocha mkuu kwa hivi sasa. Mimi nilikuwa naomba uongozi wa Simba tumpe muda, tumpe nafasi Benchikha ajiachie awe huru ikiwezekana, kwa sababu yeye ameshakuwa kama jalala kwa kipindi chote ambacho makocha wanaondokaga, wanaacha timu basi viongozi wanampa Juma Mgunda na bwana ndugu yangu nani, huyu namba huyu nani, huyu mwingine nani. Kwa hiyo yote kwa yote uongozi wa Simba, ombi langu kama Kinyago Tabata, huyu kocha ambaye huyu Mgunda ambaye kipindi chote anakuwa kama yeye ndio jalala, safari hii naona sio jalala tena. Tumwachie kikosi, anawajua wachezaji vizuri wa Simba wote, wachezaji anawajua vizuri kabisa, hana shida. Tumpe nafasi, tumwachie uhuru afanye analoweza Juma Mgunda. Simba hii itakuwa ya moto, boli la mchaka mchaka tutalipata, pasi za kutosha tutazipata, kila kitu tutapata. Naam.
Benchikha anaiacha timu akiwa tayari ametoa kombe la Muungano.
Naam.
Kwamba hii pengine inatupa tafsiri gani kwa nyinyi mashabiki kwamba kocha anachukua anakipata kombe lakini anaamua kuachana na timu tena kwa kuomba yeye, sio timu kumwacha. Hii pengine inaleta tafsiri gani?
Mimi naona kwanza Benchikha kuondoka kama amechelewa, kwa sababu kutokana na mimi kwa mtazamo wangu, kutokana na kikosi kilivyokuwa kinacheza kwa kusuasua, anafundisha lakini wachezaji walikuwa wafanya inavyotakiwa. Sisi wenyewe mashabiki tuko nje tunaona kabisa kwamba Simba Benchikha ana mahaba, anakufundisha, anataka mchezaji afanye hiki, lakini mchezaji anaenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo mimi kama mimi nimeona kabisa, kama mimi mshabiki nimeona kabisa Benchikha amezungumza kwamba ana shida ya nyumbani kwake, lakini mimi naona hana shida. Yule ameona kabisa kikosi hichi sitafika nacho safari yangu anayotaka, kutokana na malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea nusu finali hajafika, kwenye ligi, kwenye ubingwa wa ligi ndo kama hivi, kwenye lile nani kombe jingine ambayo tumetolewa hilo juzi. Kwa hiyo yeye kama yeye ana nani kubwa, ana CV kubwa sana. Kwa hiyo mimi naona kama aliona kama asije kachafuliwa CV yake, akaona bora atafute kigezo cha hapa na pale aweze kuachia timu. Kwa hiyo mimi naona alichelewa kutokana na Simba wachezaji wenyewe walivyokuwa wanafundishwa, japo hatujafika kwenye mazoezi, lakini sisi tulikuwa tunaona kabisa kwamba Benchikha kuna kitu anataka, lakini wachezaji wanaonekana kabisa wanakuwa wazito au wanakuwa wanaenda tofauti na Benchikha. Kwa hiyo yote kwa yote hata tutaongea sana, Benchikha ndo ameshatuachia Simba yetu, ameondoka na tumempenda, tunampenda hata kama miaka mingine anaweza akapata chance ya kuja tena aje atuchezee. Tunampenda tena arudie Tanzania.
Kwa hiyo pengine tunaweza kusema kwamba falsafa zake zilikuwa ni ngumu kwa wachezaji ama Benchikha ndo alishindwa kuwaelewa wachezaji wanataka nini.
Hapana, falsafa zake nyingi nyingi ni nzuri, lakini mimi naona Benchikha wachezaji wenyewe ndo walikuwa wanashindwa kufuata matakwa ya coach. Kwa hiyo coach kila akielekeza, kwa sababu vitu vinaonekana kabisa. Juzi tu hapa nyingine tumeona, ina maana kwenye mazoezi huko kuna mambo mengi. Juzi tu hapa tumeona Benchikha hataki penalti ipigwe na bwana nani yule mshambuliaji yule nani yule nani wa Simba huyu ndugu yangu huyu nani, ilitakiwa apige penalti, lakini alitaka aishashika mpira apige penalti, lakini Benchikha akasema hapana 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 hapana, nataka apige huyo. Umeona eh? Kwa hiyo tukajua kabisa sisi wenyewe tukajua kabisa kwenye viwanja vya mazoezi huko kuna shida. Sababu kungekuwa kuna shida angemwacha yeyote anayetaka kupiga apige, lakini kwa hiyo kwenye penalti tu inakaa kuna shida, kwenye viwanja vya mazoezi huko kuna shida. Kwa hiyo mimi naona saizi kazi Juma Mgunda ndo ana kazi kubwa ya kuhakikisha wachezaji wa Simba wanarudi kwa kiwango kikubwa, na sisi na Juma Mgunda sisi tunamwamini kwa sababu tunamwamini na tunaamini kabisa wachezaji wa Simba wengi anawajua, na yani anawajua vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi naona atazungumza nao, wa kuzungumza nao ataweka sawa kabisa. Safari hii mashabiki wa Simba tujiandae kufurahi. Juma Mgunda anajua, ana mipango mingi. Mtu ambaye hapambani anamweka benchi. Juma Mgunda Mtanzania mwenzetu yule. Yaani mtu ambaye hapambani anamweka benchi. Hata sisi wenyewe mashabiki tukiwa kwenye jukwaa tukiona kabisa mchezaji fulani ambaye anaonekana hapambani, haonyeshi chochote wakati kocha ametoa maelekezo hapambani, mashabiki tukipiga kelele tu Juma Mgunda anajua ehe, hapa kuna changamoto, mchezaji fulani atakuwa na shida hapa. Kwa hiyo anaweza akafanya akamtoa akamweka mwingine. Kwa hiyo sisi tunaamini Juma Mgunda atatufikisha mbali. Ombi langu viongozi wamwache Juma Mgunda afanye kazi.
Na pengine unaweza kuamini kwamba viongozi wanaweza kuwa ni chachu ya Benchikha kuondoka.
Viongozi sidhani kama itakuwa ni chachu kuondoka Benchikha. Mimi naona Benchikha kuondoka kwa Benchikha ni wachezaji wenyewe kuto kufuata maelekezo yake, kwa sababu vitu vinaonekana. Yaani sisi hatujui, hatuambiwi, lakini tunaona kikosi chetu kinavyocheza na tunaona Benchikha anavyotaka, wachezaji hawafati. Kwa hiyo tunavyoona ndo tumeyapokea, ndio maana sisi tumeweza kujumlisha, lakini kwamba uongozi na Benchikha kutakuwa kuna shida pale, hapana. Ila mimi naona wachezaji walikuwa hawampi kocha kitu anachokitaka, ndio maana kocha kaona mambo yasiwe mengi, CV yangu kubwa, nisije nikashindwa kufundisha tena vilabu vingine vikubwa zaidi, kutokana nitakuwa nimeharibiwa hapa. Moja kwa moja mwenyewe kaamua kufungasha vilago, ameambaa zake kwao.
Na sasa Mgunda kabla akabidhiwa timu ikiwa nafasi ya nyuma kabisa kama ya tatu hivi.
Yeah.
Je, pengine ana nafasi ya kuweza kuisogeza mpaka nafasi ya pili kwa mechi zilizosalia, mechi kama 9 kama sikosei?
Mgunda bwana ana uwezo. Yaani namba 2, nafasi ya pili tutaipata vizuri tena kwa haraka. Mgunda ana uwezo mkubwa. Yaani mfano tosha kesho Jumamosi pale Ndanda pale nani Namungo pale ya Kesho Juma Mgunda yani naamini kikosi chetu kitawaka sana, yani kitawaka sana. Wenzangu watakaojaliwa kufika wakatuwakilishe vizuri, na wanaluanga kule, wana Simba hapo kibao. Najua sisi tu wageni lakini tutakuwa kama wenyeji. Naamini kabisa kesho wana Simba tutaenjoy, tutafurahia. Hatutasahau kabisa ama Benchikha kaondoka kutokana na Juma Mgunda, na muamini kazi yake na ikubali. Kesho tutacheka mashabiki.
Na pengine tukimalizia kwa Benchikha kwamba kuna mashabiki waliofurahia kuondoka kwa Benchikha. Kwa hiyo kwako unalipokeaje? Kwanza naona miongoni mwa wale wanaofurahia kwamba hakuna chochote alicholeta mabadiliko. Wengi wakadai kwamba Robertinho alikuwa na kikosi kile kile kinakuwa akipata matokeo.
Mimi upande wa Benchikha kuondoka, mimi Benchikha kitu kimoja ambacho kilikuwa nilikuwa sijakielewa kimoja tu, ambacho hicho mimi nilijumlisha pamoja na uongozi. Nilikuwa nipo katikati, na maana nilikuwa naona Benchikha kwa nini anashindwa kuwapanga washambuliaji, hicho tu basi. Washambuliaji walikuwa wanaingia dakika za la salama. Kwa hiyo mimi kama mimi nikaamini kabisa kama washambuliaji hawa wanaingia dakika za la salama, kutakuwa huyu Benchikha anatuma message kwa uongozi kwamba hawa washambuliaji mliowaleta sio pendekezo langu, kwa sababu ningekuwa pendekezo lake wangekuwa wanaanza kila mechi. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nilijua kabisa kutokana na hiyo changamoto ambayo washambuliaji wanashindwa kuanza kwenye kikosi, basi itakuwa sio chaguo lake. Kwa hiyo ndio maana ameamua kutuma message kwa uongozi.
Na pengine sasa hivi nadhani kocha yupi au kwa mafikiri yako haraka haraka nadhani ana